Neno ufisadi lilianza siku hiyo, lilianza tarehe 17, 15 ya Septemba 2015. Sisemi hakukuwa na neno ufisadi kabla, ninasema matumizi yake kwa namna ambayo tunayafahamu leo, ufisadi ukiwa na maana ya rushwa kubwa, ya matumizi mabaya ya madaraka yanayofanywa na watu wakubwa. Hiyo lugha ilianza tarehe 15 Septemba 2007 na ilianzia hapa. Katika watu tuliowataja kuwa mafisadi siku hiyo walikuwepo marais wawili, mmoja alikuwa madarakani, mwingine alikuwa rais mstaafu, na vile vile alikuwepo waziri mkuu ambaye miezi mitano baadaye alilazimishwa kujiuzulu kwa maneno tuliyoyasema hapa katika wizara nyeti katika nchi hii. Na walikuwepo wafanyabiashara wakubwa na maarufu ambao bado wapo na wanafanya mambo yale yale tukichunguza vizuri. Kwa hiyo mahali hapa Mwembe Yanga Temeke sio mahali pa kawaida katika historia za miaka hii za nchi hii. Tunapoandaa mkutano Mwembe Yanga, tutambue hili. Ukiamua kuitisha mkutano wa hadhara ufanyike Mwembe Yanga, angalau kama wewe ni Chadema, unapaswa ujue historia ya mahali hapo. Panahitaji kutendewa haki. Mwembe Yanga inahitaji kutendewa haki. Mkutano wa hadhara wa Mwembe Yanga wa Chadema unahitaji kutendewa haki, kwa sababu hapa si mahali pa kawaida. Hapa ni mahali ambapo Chadema ilianza kutambulika si katika nchi yetu tu, lakini hata nje ya nchi yetu kama chama mbadala wa CCM kilichokuwa na msimamo wa wazi, msimamo usiokuwa na kificho, usiokuwa na kigugumizi kuhusu rushwa, ufisadi, matumizi mabaya ya madaraka. Kwa hapa panahitaji, tunapoandaa mkutano, tufanye kazi ya ziada kuhakikisha kwamba mkutano wa hadhara mahali hapa unaipa sehemu hii heshima inayostahili. Sasa siwalaumu, na wakumbusha kwa sababu tusipokumbushana tunasahau, tunajisahau. Sasa ndugu zangu, nataka tutafakari kwa pamoja hii miaka 17 tangu tarehe 15 Septemba 2007. Nataka tutafakari pamoja hii miaka 17 ambayo imepita, nchi yetu imekuwaje na sisi wananchi wake tumekuwaje. Nataka tutafakari kwa pamoja hali zetu leo ukilinganisha na hali zetu zilivyokuwa miaka 17 iliyopita. Nataka tutafakari matendo ya viongozi wetu, matendo ya watawala wetu miaka 17 iliyopita na leo. Halafu tuulizane, hivi tumepiga hatua kiasi gani? Hivi tuna nafuu kiasi gani? Tukipata jawabu la swali hilo, swali linalofuata la tunaendaje mbele litakuwa rahisi zaidi. Tukipata jawabu la hali yetu imekuwaje hii miaka 17, swali la je, tunaendaje mbele, jibu lake litakuwa rahisi zaidi kuliko tusipojua juu ya hii historia. Katika hii miaka 17 mambo mengi sana yametokea. Mkapa, wakati tunakutana hapa 2007, Mkapa alishaondoka madarakani. Aliondoka 2005 kama mnakumbuka. Na Mkapa aliondoka akiwa amefanya udalali wa mashirika yetu yote ya umma. Angalau sehemu kubwa ya mashirika yetu ya umma yaliyojengwa wakati wa baba wa taifa na kidogo wakati wa Mwinyi, Mkapa aliyauza yote au karibu yote. Aliyagawa karibu yote kwa wageni, kwa marafiki zake. Na mwaka mmoja kabla hajafariki, Mkapa aliandika kitabu cha kumbukumbu ya maisha yake. Mtakuwa mnakifahamu. Aliandika kitabu kimechapishwa hapa hapa Dar es Salaam hii. Na kwenye kitabu cha kumbukumbu ya maisha yake, Mkapa anasema, anaeleza ni jambo gani baya alilolifanya katika miaka yake 10 ya urais wake. Na jibu lake mwenyewe kwa swali aliloliuliza yeye mwenyewe ni kwamba ubinafsishaji wa mashirika ya umma ndio lilikuwa kosa lake kubwa kuliko mengine yote. Angalau hilo ni jibu lake yeye mwenyewe. Sisi tunaweza tukawa na maoni tofauti, lakini kwa maoni yake yeye mwenyewe alisema kosa kubwa alilolifanya ni kuuza mashirika yote ya umma yaliyouzwa wakati wake. Hakuna ajira tena katika miji kama Dar es Salaam, kwa sababu Dar es Salaam sio mji wa viwanda tena. Ulikuwa mji wa viwanda. Mji huu ulikuwa mji wa viwanda. Ulikuwa na viwanda vingi sana. Hii Temeke hii ilikuwa ni mojawapo ya maeneo ya viwanda ya Dar es Salaam, na Ilala na Ubungo. Mkapa akayauza yote, na walioyauziwa hawakuendeleza viwanda, wakageuza viwanda kuwa magodown ya kutunzia bidhaa wanazoagiza kutoka nchi za nje. Tukaacha kuwa nchi inayozalisha bidhaa za viwandani, tukawa nchi ya wachuuzi, wachuuzi wa bidhaa zinazotoka nje. Kwa leo kila Mtanzania katika Watanzania 10, nafikiri Watanzania 6 ni wamachinga. Wanatembea na bidhaa mikononi, na bidhaa wanazotembea nazo mikononi zote sio za nchi hii, ni za China na kwingineko, kwa sababu hakuna viwanda vya kutengeneza bidhaa zetu wenyewe, Na kwa hiyo hakuna mahala pa kuajiri mamilioni ya vijana wetu, kwa sababu biashara ya kuuza mashirika ya umma aliifanya Mkapa. Lakini wakati tunakutana hapa, Mkapa alishaondoka. Wakati tunakutana hapa, Kikwete alikuwa rais. Kikwete alianzia alikomalizia Mkapa. Alianzia alikomalizia Mkapa. Yeye kazi yake kubwa ilikuwa kumalizia uuzaji wa madini ambayo udalali wake ulianza na Mkapa. Udalali wa madini ya Tanzania, dhahabu, almasi, tanzanite, kadhalika. Kikwete alimalizia hiyo kazi, na Kikwete akaanza kazi nyingine ambayo Mkapa hakuwa ameianza, kuuza rasilimali ya gesi ya nchi hii. Sisi tuna gesi nyingi sana. Reserve yetu ya gesi asilia iliyoko maeneo ya bahari ya Kusini, Lindi na Mtwara, reserve yetu ya gesi asilia ni ya 4 kwa ukubwa katika Afrika. Sasa hiyo gesi yote hiyo tunaiita yetu kwa sababu moja tu, iko kwenye eneo letu la bahari. Sio yetu kwa umiliki, sio yetu kwa dhahabu iliyoko kwenye mipaka ya nchi hii na madini mengine tunaita yetu kwa sababu tu iko kwenye mipaka ya nchi yetu. Kwa umiliki sio yetu, kwa sababu ya mambo aliyoyafanya Mkapa na Kikwete. Uza madini, uza gesi. Kwa gesi yetu sasa, wamiliki wake makampuni ya nchi za Ulaya, Uingereza, Uholanzi, Marekani, Canada, Brazil wanayo kidogo, China na mengineyo, Norway. Kwa mnaita yenu kwa sababu tu iko kwenye eneo letu la bahari. Kiumiliki, kisheria sio ya kwetu, kwa sababu ya udalali aliyofanya Jakaya Mrisho Kikwete ulianza na Mkapa, na huu udalali ulifanyika katika hiki kipindi ninachokizungumzia, kuanzia katika hii miaka 17 tangu Mwembe Yanga ya kwanza. Kikwete aliingia mambo njoo nyewe waita wawekezaji wanaoitwa wawekezaji waje wajenge limtambo la kuzalisha umeme ambao ni ghali, unafilisi TANESCO. Na TANESCO wanalipa, kuwe na umeme kusiwe na umeme, wanawalipa wale wenye Tegeta, wenye ule mtambo wa umeme wa Tegeta. Pale Ubungo pale siku hizi inaitwa Symbion. Kipindi fulani iliitwa ile iliyomuondoa nani? Sio Songas. Iliyomuondoa nani mzee wa Monduli? Richmond. Richmond inaitwa Symbion siku hizi. Ukienda Mwanza kuna wengine nimewasahau majina. Lakini ninachotaka kusema ni kwamba wakati wa Kikwete aliingia mikataba na makampuni ya kigeni kujenga vinu vya kufua umeme na kuiuzia TANESCO ambavyo vimeifilisi TANESCO. Umeme inayonunua TANESCO TANESCO ni umeme ghali, na wanalipa hiyo hela wawe wanahitaji huo umeme au hawahitaji. Wanalipa capacity charges wawe wamenunua huo umeme au hawajanunua, uwe umetengenezwa au haujatengenezwa. Mnanifahamu? Sasa kuna rushwa sana, kuna ufisadi sana TANESCO. Sikatai. Kuna ufisadi kweli, kuna upigaji kweli kwa lugha ya sasa. Lakini sehemu kubwa ya upigaji ambao unafanya hatuna umeme ni upigaji wa kwenye hiyo mikataba ya kifisadi iliyoingiwa wakati huo. Nilikuwa bungeni mara ya mwisho miaka 7 iliyopita. Wakati nilipokuwa bungeni, TANESCO walikuwa wanalipa kwa kila shilingi 100 wanayotengeneza, walikuwa wanalipa shilingi 40, walikuwa wanalipa asilimia 40 ya mapato yao kwenye haya makampuni yaliyojenga vinu vya umeme, IPTL Tegeta, Symbion Ubungo na Mwanza, na makampuni kama matatu hivi yalikuwa yanachukua asilimia 40 ya mapato ya TANESCO. Asilimia 60 inayobaki ilipe mishahara ya wafanyakazi, ifanye repair ya mitambo ya kufulia umeme, irekebishe hayo mabwawa, na haya mabwawa yamekuwa ya siku nyingi, mitambo yake imechakaa. Hizo transmission line hizo, hiyo njia za umeme kubwa hizo zikichakaa zinapoteza umeme kama maji kwenye gunia. Zinahitaji kurekebishwa, zinahitaji kufanyiwa repair kila mara. Unafanya repair kama una hela, kama huna hela unashindwa kufanya repair ya mitambo ya kufulia umeme na repair ya njia za kufanyia ya kusafirisha umeme huo kutoka unakozalishwa mpaka unakotumika majumbani na viwandani.